Tukiachana na hayo za siasa, tuvuke barabarani ambapo watu wawili wameaga dunia kwenye ajali barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia leo huko Mwingi, kaunti ya Kitui, na wengine sita wakisalia na majeraha. Sita hao wanapokea huduma za matibabu katika hospitali ya Mwingi. Kwa mujibu wa polisi, dereva wa gari aina la Canter alipoteza mwelekeo na kubingirika mara kadhaa. Soi Vivian amelivalia njuga swala hilo.
Jamaa na marafiki wa wale waliohusika kwenye ajali hiyo walifika kwenye hospitali ya Mwingi Level 4 walipokuwa wakipokea matibabu wapendwa wao. Kukionekana kuwa na msongamano wa watu, jamaa hao walilalama kuhusu huduma za matibabu kwenye hospitali hiyo wakikosoa utendakazi wa kituo hiki cha afya.
Tumepata accident na watoto wetu wamepata accident na gari. Tulipo ile kitu imetushangaza ni kufika Mwingi level 4 tukapata hakuna dawa za kusaidia wagonjwa wakiwa wamepata accident. Hakuna hata gloves za kushukua huyo mgonjwa. Hata hakuna injection ya diclofenac, pesa dawa ambayo ni ya chini kabisa. Na tumeshangaa hii hospitali ni level 4 kiasi gani? Kama tumefanya hiyo kazi yote, tumekuwa kwa uchaguzi, inasaidia nini kama mtu accident haizi saidika?
Wameitaka viongozi wa siasa katika eneo hilo wenye ngazi za juu kuwajibikia swala la afya kwa kuboresha miundo msingi ya hospitali kando na kuuza sera zao kwa uchunguzi mkuu.
Tutafanya nini kweli? Ina maana gani kuwa na hiyo hospitali? Ina maana gani kuwa na level 4? Ina maana gani kuendelea na uchaguzi kama hospitali iko namna hiyo?
Ile ningeuliza wale wako in chance ya hii area, tukianzia na MCA na governor, ni washughulikie hii hospitali, na isipokuwa hivyo hata Mungu anaweza kuwalaani, sababu kuwa na facility kama hii na isaidii watu ni makosa zaidi.
Marehemu wamepelekwa kwenye makafani ya hospitali ya Mwingi. Nikiripotia runinga ya E, jina langu ni Soi Vivian.